Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Concept TV popote pale ambapo unapotufuatilia bwana. Kesho ndio kesho, kama ambavyo unavyofahamu ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, na hapa tuko na moja kati ya shabiki machachari kabisa, moja kati ya shabiki pendwa kabisa, moja kati ya mashabiki ambao wenye Yanga yao, anaitwa Kigelegele. Bwana Kigelegele, mambo vipi?
Yanga bingwa. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga.
Mateso basi vipi Kigelegele?
Sasa hivi bwana hakuna mateso kama unavyoona, tunanenepeana nenepeana tu, tunajaajaa minyama nyama tu. Yaani mistake kama yote kutokana na kikosi tulichonacho kuanzia msimu ulioisha na msimu huu ndo kabisa umeendelea kuongezea misambusa sambusa minyama nyama yani hatari tupu. Kwa hiyo yani kwa kweli yani mimi mpaka yani unajua sometime imefikia stage mpaka tunakuwa tunamisi basi kuchekwa au tunamisi kuzomewa. Unajua kuzomewa nako kuna raha yake, kuchekwa pia kuna raha yake. Ndio maana hata ukifuatilia katika maandalizi yetu ya pre-season, ukiangalia kwenye mechi ya kirafiki tulivyocheza na wale Vipers, wakaanza kutucheka cheka, kumbe hawajui kwamba sisi tulimisi, tuwaone wanasemaje. Lakini tukija kwenye mashindano muhimu, kinachotakiwa sisi tunagombania nini? Hapo ndo watatujua sisi ni Young Africans, the town of champion kweli au tunatania. Sisi ndio nakwambiaje, tumebeba vikombe vyote vitatu na tumedhamiria kuvisalisha au kuvibakisha, kuvisalisha au kuvibakisha pale katika majengo yetu, jengo letu la Young Africans, mabingwa wa kihistoria.
Kesho sasa, kesho.
Tuna kesho,
Kesho.
kesho si ndio ngao ya jamii?
Ndio.
Ngao ya jamii si tunayo sisi Yanga.
Ndio mnayo.
Kwani kama Yanga nao si ndio bingwa mtetezi?
Ndio.
Mtetezi si ndio Yanga?
Ndio.
Na maana kila kitu kiko Yanga pale. Sasa mimi nikwambie hivi, Young Africans tumedhamiria kubakisha vikombe vyote ambavyo tunavyo kwa siku ya kesho. Abadani asilani afe ng'ombe afe Masai afe Mang'ati, kinachotakiwa sisi ni kubakisha kombe letu pale Jangwani. Tunachukua ngao ya jamii na kwa heshima juu. Tulimpiga msimu uliopita, tulimpiga goli moja.
Ndio, goli moja, goli moja kwa sifuri.
Oh, goli moja Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mzee wa kuuzi, mzee wa kwa huyu hapa kapa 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 t kapa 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 t.
Mnipe kidogo ile ya Mayele, mnipe kidogo ile ya Mayele. We tena.
Cha wanaumia, hawapendi hapo mchokozi kweli.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ukiangalia wachezaji wetu walioongezewa pale kwenye klabu yetu ya Young Africans, nikikompea na wa wenzetu wale wa pembeni pembeni, hata robo theluthi tu hawapiti.
Lakini ndio.
Yaani
Lakini wanasema wana mzungu.
mzungu wa mchongo.
Mzungu wa? Unasema mzungu wa?
Yaani yule mzungu wa mchongo. Yaani kama mzungu hata mimi mwenyewe si mzungu. Bana. Kwani kigelegele wa enzi zile acha tu uwe nilikuwa hivi. Si unaona sasa hivi natakata tu. Yaani yule mzungu.
Unasema mzungu wa mchongo.
Yule mzungu wa mchongo mwanangu.
Sawa, lakini pia
Yaani mzungu katoka sijui wamemtoa sijui wapi sijui nchi gani.
yule anasema Mserbia.
Celeb. Ndio maana hata hapa Tanzania kuna sehemu zinaitwa London, kuna sehemu zinaitwa kuna Morocco. Sasa unaposema Morocco, kwa mfano Morocco. Kuna sehemu
Umecheka hapo kwenye Morocco vipi hapo? Kwenye Morocco umecheka hapo kulikoni Kigelegele?
okay. Mbona mtu ukimwambia bwana uko Kigenge uko wapi? Niko Morocco hapa. Na mwenzetu anasafiri kweli, anaenda nchi ya nchi, nje ya nchi.
Kumbe kwa hiyo na maana unataka kuniambia kwamba yule pia Mserbia wa Buza.
Kumbe yule Mserbia yule. Yule bwana, ile sasa sijui wamemtoa wapi yule. Serbia.
Mserbia wanasema.
Serbia ya wapi wewe? Yaani haya, mbona hajakaa kiserbia Serbia?
Kwa nini? Kwa nini?
Hebu angalia sisi wachezaji wetu walivyokuwa wakija Yanga, kina Jaja, Coutinho, Carlinhos, you know what I say? You only see that the Carlinhos were wanting to the, yani unaangalia yale it is kamwelekeo mwelekeo. So I can't believe this Serbia is from Serbia, but I think it's Serbia for Buzas. Yule ni Mserbia Buzas. It's not from there, I know me.
Kiingereza hicho tushasoma sasa muda wa kushangilia.
Haya sawa. Haya, kesho sasa matarajio yako.
Matarajio yetu sisi wana Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa sababu ukimkuta mtu anakwambia mimi sio Yanga, ujue huyo ni Yanga mtarajiwa.
Ndio.
Ukikuta mwana mimi kama hivi, unajua huyu ni Yanga kweli. Lakini hata wewe hapo ni Yanga mtarajiwa, kama sio Yanga ni Yanga mtarajiwa, kwa sababu sio mimi nikwambie tumejiandaa. Simbrisi aka Kolo, sisi tunaombea tu atuwie radhi, na namuomba zile sura za majonzi zile waanze kuziweka mapema, ili itakapofikia ile stage ya sisi tumeshabeba, tumeshamtuanga mtu, tushawapiga, wasionekane basi tu wageni wa mawazo wa stress. Yaani sura zianze kuzoea zoea, kwa sababu wanachoenda kukutana nacho kesho pia ni uzalishaji kidogo, uzalishaji labda tu iwe tu kwa sababu Yanga yangu waga sometimes inacheza kwa kuzingatia pia haki za kibinadamu, wapige goli 7 3 4, hata kama ni moja, wahenga waliwaza kanena kukubalika, aliyekula kala japo kaonja, hata kama tutawapiga kwa goli moja. Kinachotakiwa kulitetea taji letu la ngao ya jamii. Ngao ya jamii nalo ni kombe, isipokuwa tu watu wanakuwa ndio lina washindani, wachezaji washindani wawili tu, you know? Yes, kati ya mtetezi na anayekuwa amejitokeza kwa wakati huo. Simbrisi mwenyewe ana bahati. Tutaka hata kwenye ngao ya jamii asiwepo kabisa, tumpoteze kwenye ramani.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu wale watoto wale wa Coast nao wakaleta, ndio maana tukawatwanga kwenye FA tukabeba, basi tukasema Simbrisi kama Simbrisi, Simbrisi is a, what is means of Simbrisi? Means of Simbrisi, Simbrisi is it means color, you know color. Color it means
Kolo nani? Kolo nani?
but FC, color, Simbrisi.
Simbrisi manake nini?
Simbrisi, it means you can take the characters of the Msimbazi, all of you, and the fans of fans, all fans of the Msimbazi situation, you can say now is a Simbrisi. Simbrisi, it means kujifanya fanya is kujua, kumbe is knows, hakuna chochote. Kwa mimi niwaambia kwamba ewa
Okay, Kigeregere, okay, Kigeregere. Labda tumalize cha mwisho. Aziz Ki. Watu wengi walitarajia kwamba siku ya mwananchi angefanya kile ambacho alichokuwa anakifanya kule alipotoka, lakini hakufanya vile. Nini sasa maoni yako kuelekea katika mchezo wa kesho hapo?
Kila timu ina ladha yake, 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 lakini Yanga oh, ina ladha yake. Unajua na kutunza, yani nimbe mwenyewe hapo nikutunze. Na kuonyesha mambo hayo.
Ndio.
Kila timu ina ladha yake, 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 lakini Yanga oh, ina ladha yake.
Ndio. Ah, we.
Wachezaji wa Yanga wana ladha yake, yani Kibangala ana ladha yake, Djigui Diarra ana ladha yake, Shabani Juma ana ladha yake, Fiston Mayele ana ladha yake, Bernard Morrison ana ladha yake, Aziz Ki ana ladha.
Ndio. Ah, Kigeregere we. We. Ah. Ndio. Ndio.
Kila timu ina ladha yake, kila timu ina ladha yake, lakini Yanga ho ina ladha yake. Dickson Job, yani Kibangala, mwana mwingine Mwamnyeto, Kibwana Shomari, ingia ndani baba, ingia ndani baba, ingia ndani baba, ingia ndani mama, ingia ndani mama, umuone ntiba za kiza.
Ah. We. We, tupe. We. Bwana huyo ndo Kigeregere bwana, na yeye amezungumza yake hapa kuelekea katika mchezo wa kesho bwana. Sasa mimi sio muongeaji sana, yeye tayari ameshamaliza. Kwa hiyo kesho pia nitamtafuta Kigeregere. Je, alozungumza yamo, aliyozungumza ni ya kweli au alozungumza ni maneno tu ya kishabiki? Hii ni Concept TV na jina langu ni Shabani Rapwi. Asante.